إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، كما أخرجه الترمذي وابن ماجه من حديث أبي هريرة، كما أخرجه الترمذي وابن ماجه من حديث أبي هريرة، يقول: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال: الفم والفرج. Mtume aliulizwa, tuambie watu ambao wataingia peponi kwa wingi, tupe habari wale watu ambao wataingia peponi kwa wingi. Mtume akasema watu wa kwanza ni taqwa Allah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. First category ni wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Taqwa Allah huwa al-khawf min Allah ma'a muraqabatihi. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kule kufanya amali ambapo itakufanya wewe umwogope Mwenyezi Mungu, a'mal salihat. Si kumwogopa Mwenyezi Mungu kukaa mbali na yeye kama tunavyofikiria sisi. Sisi leo mtu ukimwogopa mtu fulani utakaa mbali na yeye, lakini hapa kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kufanya amali ambayo itakukaribisha kwa Allah, kwa sababu mu'min afurahika kukutana na Allah, yuwafanya zile amali kwa sababu ataka kukutana na Allah, si kama kafir. Kafir akifanya amali yeye hataki kukutana na Allah kwa sababu yuona haya kukutana na Allah. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqa'ah. Yule ambaye apenda kukutana na Allah, Allah basi yuapenda kukutana naye, na yule ambaye atachukia kukutana na Allah, Allah pia hana haja kukutana naye. Sasa hapa al-khawf ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. First category ndo watu watakaoingia peponi kwa wingi. Tuingie haraka haraka kwa maratib at-taqwa, types ya taqwa. Ya kwanza ni at-taqwa al-kamil, yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu akaingia kiukamilifu, al-kamil. Ad-dalil qawluhu ta'ala fi surati Fatir aya ya 32. Allah asema, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. First category ni sabiqun bil khairat. Sabiqun bil khairat huyu anaitwa almuttaqi alkamil, anamwogopa Mwenyezi Mungu kiukamilifu. Sabiqun bil khairat, huyu mtu sabiqun bil khairat amefanya a'mal salihat na akawacha muharramat, kisha akafanya juhudi katika kufanya zile sunan. Amefanya a'mal za faraid, adda al-faraid wa taraka al-muharramat wajtahada Fi sunan, huyu akajitahidi katika zile sunna, akajitahidi kujiweka karibu na Allah katika sunna, lakini amefanya a'mal za faraidh, sala za faraidh, akawacha muharramat, lakini akajitahidi katika mambo za sunna, kutoa sadaka, kufunga. Huyu anaitwa almuttaqi alkamil. Kategori ya pili ni yule wakati na kati. Ndio maana Allah asema wa minhum muqtasid, kati na kati. Mtu kama huyo amefanya a'mal, adda alfaraid wa taraka almuharramat, khalas. Huyu amefanya mambo ya faridha kisha akawacha muharramat, lakini hakujitahidi katika sunan, hakujitahidi katika sunan. Kwa hivyo huyu anaingia katika kategori ya pili, hamshindi yule wa kwanza. Yule wa kwanza alikuwa yuko na sunna. Wa pili anaitwa al-muqtasid, wakati na kati, amefanya tu mambo mazuri na akawacha mambo mabaya. Ndio katika Qur'an Allah akasema fi surati Fatir, wa minhum muqtasid. Tuje katika kategori ya tatu. Kategori ya tatu itakuwa nani? Dhalimun li nafsi. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsi. Huyu tumemweka wa mwisho kwa sababu wa kwanza tunamwanza yule ambaye yuko juu, wa pili muqtasid. Kwa hivyo watatu atakuwa dhalimun li nafsi. Dhalimun li nafsi ni yupi? Ni yule ambaye yuko na taqwa lakini ndani yake ikawa na maasiya. Ish maana dhalimun li nafsi? Ay fi taqwa fihi maasiya. Ndio maana hapa akaitwa dhalimun li nafsi, ay fihi maasiya. Yuko na taqwa, amemwogopa Mwenyezi Mungu, muwahhid, lakini indahu maasiya min adh-dhunub was-sayyi'at. Huyu anaitwa dhalimun li nafsi. Kwa hivyo hawa kategori tatu zimekusanywa katika hii aya, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah dhalika huwa alfadlul kabir. Sasa tujiulize, mimi na wewe tuko katika kategori gani? Wa kwanza tukamzungumza akafanya mazuri lakini akajitahidi katika sunan. Wa pili akatosheka tu na zile faraidh na kuacha mabaya, basi akasema mimi khalas, hapa mimi ni muqtasid. Ama watatu akawa na takwa lakini ndani yake kuna makosa. Tuingie watu wa pili ambao wataingia peponi kwa wingi. Mtume akasema wa husnul khuluq, na kuwa na tabia nzuri. Kuwa na tabia nzuri itasababisha watu wengi kuingia peponi. Tabia nzuri. Ndio maana Mtume akasema, akazungumzwa katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Mtume uko juu ya tabia nzuri. Ndio maana watu wengi watakaoingia peponi ni makarimul akhlaq. Ndio maana yeye akasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimetumilizwa ili nikamilishe tabia nzuri. Na sisi lazima tumwige Mtume, sisi lazima tumwige Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo kumwiga Mtume ni kuwa na tabia nzuri, na kila tukiwa na tabia nzuri, hata ukifa utasemwa vizuri kwa zile tabia zako. Lakini ukawa shetani wewe, wallahi watu watakuapiza. Lakini ukawa na tabia nzuri, hata ukafa, lakini kwa midomo ya watu utakuwa bado uko hai. Ndio maana watu ambao wapendekeza zaidi, Mtume asema watu ambao watakaopendekeza zaidi na watakaokuwa na mimi karibu siku ya Kiyama ni wale ambao tabia zao ni nzuri. Ad-dalil hadith Jabir ibn Abdullah, Mtume asema Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinakum akhlaqa, wale ambao watu watakaopendekeza zaidi kwangu mimi na watakaokuwa karibu na mimi, ai manzila, siku ya Kiyama, ni wale ambao tabia zao ni nzuri. Kwa sababu ya wakati tutawazungumza hawa watu wawili kesho inshallah, tukiwa hai na uzima, tutawazungumza watu ambao watakaoingia peponi kwa wingi tukiwa na uhai na uzima. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.